Kwa wapo kwenye hatua ya majadiliano za kumpata mnunuzi mkubwa wa mchuzi wa zabibu. Ninafahamu watu wa Tanzania Distilleries Limited, DTL, wanaotengeneza konyagi and all that, kuwa na uhitaji mkubwa wa mchuzi huo wa zabibu. Hili likienda kutiki, hizi changamoto zote za bei, za soko, za nini zinakufilia mbali, ili wananchi ambao wana interest, wana dhamira ya dhati ya kuwekeza kwenye zabibu, waone pia kuna assurance ya uwepo wa nani, wa mnunuzi. Kwa hiyo lazima maeneo hayo machache tuyalime. Kwa nini? Kwa tija, yani eneo dogo likupe mazao mengi. Kwa hiyo tujielekeze zaidi kwenye productivity, kwenye kuongeza tija yenye uzalishaji pamoja na kuongeza thamani ya huo uzalishaji. Kwa hiyo hili ni la msingi sana. Kwa hiyo jiji walitenga maeneo, tutapata hapa wasilisho kwa ajili ya mashamba ya mjini, urban farming, lakini particularly kwenye zao la zabibu. Kwa hiyo plani yetu kwenye serikali ni katika direction hiyo. Na ni kwa sababu hiyo hiyo naendelea kuhimiza wananchi wetu wa Dodoma kuepuka kuendelea kuuzauza ardhi kiholela.
Sasa nitaka niseme kwamba uhamasishaji wa mazao mbalimbali na hasa ya kibiashara, watu wetu hawa wataalamu wanatakiwa waendelee sasa kutoa elimu na hata kuona wadau mbalimbali ambao wameanza kujihusisha.
Zaidi kabisa, hivi sasa Jiji la Dodoma limefanya mradi mkubwa wa kilimo, wa kuwezesha kilimo. Mradi huu ni wa mashamba. Mashamba haya yamepimwa katika eneo la Zuzu. Mashamba haya yanapatikana kwa bei nafuu kabisa ya mita mraba shilingi 3,000, na ni eneo ambalo ni prime. Tunasema prime kwamba ni eneo ambalo lina miundombinu ya kisasa